Karibu mama.
Kwa nini umeniulia binti yangu?
Mimi nimemuua binti yako?
Ndiyo, umemuua binti yangu. Sasa basi, nakupa siku 2 tu. Namtaka binti yangu akiwa hai. La sivyo, la sivyo.
Ina maana umefunga duka?
Samani bosi. Najua unashangazwa kuniona wakati huu hapa, muda ambao nilipaswa kuwa dukani. Ila kuna tatizo. Kuna mama amenifuata na anadai kuwa nimemuua binti yake, hali ya kuwa mimi sielewi chochote. Isitoshe amenipa siku 2 tu niweze kumrudisha binti yake akiwa hai. Sasa sielewi, jambo hili linaniumiza sana kichwa, na ndio maana nimekuja kueleza kitu ambacho kinaendelea.
Ngamata hii dawa, kachimbie kwenye mlango wa biashara yako, na yoyote atakayekuja kwa ubaya ataluona. Kiboko ya wachawi, kiboko ya chumaulete.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo. Wewe nenda dukani kafungue biashara. Ninafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, haina shida bosi.
Nimefanya kama ulivyonielekeza mtaalamu, lakini cha kushangaza kuna jipya limeingia baada ya kufanya ile dawa. Yule kijana wangu wa pale dukani ameniambia kwamba kuna mama amemfuata na anadai kuwa amemuua binti yake. Hivyo ametoa siku 2 tu, anamhitaji binti yake akiwa hai. Kiukweli mimi hili swala linanichanganya sana, na ndio maana nimekuja ili niweze kupata tafsiri yake. Hii ina maana gani?
Ulikuwa na wasiwasi juu ya upotevu wa pesa zako. Wakati mwingine ulikuwa ukihisi labda kijana wako wa kazi anakuibia. Hivyo basi, huyo mama aliyekuja dukani kumdai binti yake ndiye muhusika wa upotevu wa pesa zako.
Yaani sijakuelewa hapo mtaalamu. Anahusika kivipi labda?
Usiwe kama nazi, macho matatu lakini kuona uone. Ile dawa nilokupa ina uwezo mkubwa sana. Yule mama alimtoa binti yake kama kichumio, yani jini chumaulete.
Chumaulete?
Ndiyo, chumaulete. Hivyo basi, nenda kafanye biashara, kazi imekwisha.
Sawa, mimi nashukuru mtaalamu.
Unaweza ukaenda.
Ni ndoto tu mke wangu. Nimeota ndoto mbaya sana.
Mimi naamini hiyo ndoto tu. Wala isifanye ukakosa amani. Tulale mume wangu.
Kiukweli sasa hivi nimekuwa na changamoto sana dada yangu. Sio usiku, sio mchana. Yaani mauzauza kila mara. Ndoto za ajabu. Yaani nafika wakati sielewi. Na ndio maana nilihitaji hili swala nikushirikishe na wewe ndugu yangu, ili niweze kupata mawazo yako.
Kuhusu swala la ndoto, inaweza ikawa kawaida. Shida inakuja unapomuota mama mkwe wako tena katika mazingira tofauti, na tena sio mara moja. Inawezekana kuna jambo, ila labda kaka, mimi nikushauri kitu. Kama uliweza kumaliza changamoto katika biashara zako, basi hata na hili unaweza kulimaliza kupitia njia ile ile.
Naona kama naanza kukuelewa dada yangu. Sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Karibu mama.
Mwambie mumeo anirudishie binti yangu akiwa hai.
Ama kweli siku hizi unazeeka vibaya. Mimi ninachojua tumezaliwa wawili tu na mmoja bahati mbaya. Sasa huyu ambao unadai warudishwe ni binti yako gani? Au unataka mimi niachike nirudi nyumbani pale tuangaliane? Ushanimisi sasa. Aya, hiyo mahali ya kumrudisha bwana Gozi utaipata wapi? Hebu acha utani bwana mama.
Nimesema mwambie mumeo anirudishie binti yangu akiwa hai.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile.